Chetu hiki cha sheria tumeona kabisa vitu vingi vimekuwa vikitoka kwa lugha ya Kiingereza. Watanzania hawa wanasafa kweli kweli kutafuta mahali pa kuelewa kile walichotendewa na vyombo vyao vya utoaji wa haki. Na hii ni rejea, tunarejea mawazo yaliyoanza toka wakati nchi inaandaliwa kuwa huru, na kuna mabarua mbalimbali ya vielelezo yanayoonyesha kwamba viongozi waliopita pamoja na wale wakoloni wenyewe waliotutawala walikuwa wanatamani sana hukumu zetu zitambuliwe kwa lugha ya Kiswahili. Lakini sasa sijui hapo katikati paliingia nini, kwa sababu hata Mwalimu Nyerere mwenyewe naye alisimamia hili jambo la kisheria. Lakini kila jambo na wakati wake. Nadhani wakati sasa umefika Watanzania tuanze kutumia lugha yetu katika maeneo ambayo tunaamini tutaeleweka vizuri. Mimi ni mbunge kwenye jimbo langu huko. Ukifika wewe ndio unakuwa sasa jaji, hakimu, sijui na yani vyeo vyote vinavyopatikana kwenye eneo lenu vinaenda kwa mbunge. Mheshimiwa, mimi nilienda mahakamani wakanipa likaratasi, haiti hukumu, likaratasi hili silielewi. Na unakuta wakati mwingine hata ile lugha ambayo inaweza kupotosha haki ya mtu ikiwekwa kwa lugha ambayo wewe huielewi kwenye karatasi ile, huwezi kuipata kwa ile ile unayohitaji wewe ungetendewa. Kwa hiyo kwenu nyie ambao mnakuja kutafsiri hii lugha, kujadili mjadala huu wa lugha ya Kiswahili kutumika katika vyombo vya haki, muwe huru sana. Wakati linaanzaanza tulikwenda kukutana na jaji mkuu, akasema tutakuwa tunajaribu kutoa summary. Sema sio summary, twende kwenye maamuzi ambayo summary tuwatolee wazungu. Sasa hii ni nchi yetu, alafu mwananchi anapata kaneno ambako ni ka juu juu tu badala ya kupata nyama ya hukumu yake. Na malalamiko mengi sana yako wizarani pale, wanaoomba, kwa sababu ni waziri tu ndio mwenye mamlaka baada ya muda ule kupita wa kukata rufaa, ni waziri ndiye anaweza kaendeleza ile kesi kwa kuamua baada ya kushauriwa na mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa unaona wangapi watafika wizarani? Na sisi tuko wawili tu hapo, ni waziri na naibu wake. Kwa hiyo watu wengi wamefia kwenye haki kwa sababu ya lugha tu. Niwaombe wanasheria, sio kwamba itapunguza professional zenu. Mawazo ni yale kwamba sasa tena sasa hivi wanasema wakili msomi, wanaweka na kaneno msomi. We mean that ni watu waliosoma mpaka wakaova. Turudi kwenye uhuru wa kweli. Uhuru wa kweli, kwanza wakili msomi ni yule atakaye kitafsiri Kiswahili vizuri kabisa kumtafsiria anayekihitaji. Kiswahili ni kigumu sana, kinazidi Kiingereza. Hata hapa yakija yale maneno ya Kiswahili hapa ni magumu sana. Lakini twende tukayakalia yale ili Watanzania hawa waweze kunufaika. Ndio maana tumewaalika walimu wabobezi wa sheria na Kiswahili, na hawa watumishi wa wizara watajifunza. Wakati mwingine tulikuwa tunapata tabu ndani ya wizara tu kianzisha, walipoanza kusikia kuna harufu ya kwenda kwenye Kiswahili shida. Lakini tunachotaka kwenda kufanya pale ni kutengeneza sheria ambayo haiji na misamiati ya Ulaya, inatengeneza misamiati yetu ili ile ndio tuwatafutie wazungu kama wakitaka kupata kwa lugha yao. Tunataka turahisishe kueleweka kwa sheria zetu. Sasa sheria zetu ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi mchango wangu wa kwanza ni huo kwamba hebu tujitahidi kuwa rahisi tukisimama kwenye miongozo ile ya sheria, kwa sababu hata hawa mawakili wengi wa binafsi hawatumiki ipasavyo, kwa sababu wanaanzia kwenye kumwelewesha mtuhumiwa au yule aliyemhitaji mpaka anaenda kwenye hukumu. Lakini kwa mfano kunakuwa na raha sana wakati unamsikia wakili wako anabishana kwa lugha unayoijua. Nyie ni wasomi wazuri sana, niwapeleke tu nyuma kidogo. Uingereza miaka 700 iliyopita walikuwa wanatumia Kifaransa katika mahakama. Yaani wametumia Kifaransa miaka 700. Mwende kwenye reference mtaona.
Na baadaye wakajua hivi kumbe tunazungumza Kifaransa hapa ndani ya Uingereza. Wakaamua kubadilika. Sasa sisi hatujaenda miaka 700, tumewahi zaidi. Kwa hiyo tusije tukahofu juu ya mabadiliko haya. Wananchi ambao ndio asilimia kubwa wanaoguswa na matumizi ya sheria zetu wanahitaji kuelewa kile ambacho jaji amekaa pale anaamua, mwanasheria wake anaamua, wanadiscuss kitu gani pale kwenye mabishano ya kisheria. Na nilikuwa najaribu kujiuliza, hivi mgonjwa wa Uingereza akiugua, daktari anaandika kwa lugha gani ili kuficha siri ya yule mgonjwa asifafanue anachoumwa? Zile descriptions zetu tunazoandikiwa na madaktari hapo unakuta amechola chola, anayeielewa ile lugha ni nesi tu. Lakini Uingereza anachola chola, na anayebebeshwa mkononi kuipeleka kwa daktari wa pili anaelewa alichoandikiwa na nani? Na daktari wake. Sasa sisi hii ni siri za mgonjwa. Siri za mgonjwa, mgonjwa mwenyewe uliyembebesha siri yake hajui. Sasa na huku tusikae hivyo kama siri za mgonjwa. Nilikuwa nafikiri watu hawa wapate haki, uelewa, na anapotaka kumtumia wakili amtumie kwa sababu ameshajua pale nikienda mimi siwezi, kuliko ilivyo sasa kwamba tunampata wakili kwa sababu ndio ataonekana na sauti mbele ya vyombo vya haki. Lakini Kiswahili kitarahisisha sana mambo mengi ambayo yalikuwa yanapata vikwazo, migogoro mingi. Na sasa tumeamua kwa makusudi mahakama na mabaraza ya ardhi yote lazima yatumie lugha ya Kiswahili katika kutatua migogoro ile ambayo imekuwepo kwenye jamii. Kwa hiyo niwaombe, mimi mchango wangu niwaombe wadau mliopo kwenye jumba hili, kwanza hatukuwaletea kama vile kutafuta decision nyingine, kwa sababu kama ni maamuzi yalishafika mpaka kwenye sheria, kwa hiyo hatuendi kubadili sheria. Hapa tunataka tujishawishi tuwe na lugha yetu tuliyoitengeneza wenyewe, misamiati, kwa sababu nilipokwenda kuwatembelea walikuwa wanatafsiri sheria kule, sheria nyingi sana za hizi tunazozitumia ambazo zimetoka kwenye mfumo wa Kiingereza, nyingi Waingereza wao misamiati walioiacha mle ni ya Kiholanzi, Kifaransa, kwa sababu ndio original ya sheria yenyewe. Kwa hiyo na sisi tunataka tubebe Kiholanzi tukishushe hapa Tanzania tukitafutia misamiati, mtakesha. Tafuteni misamiati rahisi itakayowafikisha kutambua sheria hii tulipoitunga ina tafsiri hivi, ili hata mwananchi wa kawaida akichukua ile au anajua kile mlichokuwa mnamaanisha kwenye sheria ile. Vinginevyo ninataka muwe huru katika kujadili, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mjipe uhuru wa kujadili, mzungumze, mbishane, lakini kwa kuimarisha hii lugha ambayo naisema mimi kwamba waleteni Watanzania kwenye lugha yao, na ninawaambieni tumechukua miaka kama 50 sasa, 50 na kitu kuingia kwenye uchumi wa kati, kwenda kwenye uchumi wa juu. Kwa hii lugha tutakimbia haraka sana. Hayo ni matarajio yangu. Na kwa sasa tumeelekeza mikataba yote ya kisheria iandikwe kwa lugha ya Watanzania, na tumeweka kwenye ile sheria flexibility ya yule mgeni atakayetaka kutumia lugha aliyotoka nayo kwao, sawa, anaweza kupewa nafasi hiyo, lakini imesema kwa kibali cha waziri.
Endapo ataomba mhusika.
Lakini hatuwezi kuendelea kutumia lugha ambazo sio za kwetu na tukajiimarisha kwamba sisi ni waelewa wazuri sana. Na nyie mkitaka kujifunza, mkuteni mwanasheria amepata kesi, ndio mtajua. Yaani mwanasheria mwenyewe akipata kesi anaenda kwa dokta pale, mama nisaidie, yaani mimi hata sielewi pa kuanzia. Wewe si ndio ulikuwa umesimama unawahudumia wenzako, imekuwaje tena imeruka kwako tena? Kwa sababu walio wengi wamekalili baadhi ya vifungu vinavyotumika zaidi kwenye mahakama na sio vile vinavyowatendea haki hata wao wenyewe watakapopata shida. Kwa hiyo jadilini mambo haya kwa uelewa mpana, tupeni mapendekezo namna nzuri ya kuweka dictionary zetu zile, kamusi zetu. Hapa sana sana ni kamusi ndio ambayo ni mjadala mkubwa, maneno ambayo sio ya kwetu kabisa.
Yasituchukulie muda, tuyatafute ya kwetu na sisi tuweke misamiati yetu, ili wale wanaohitaji tafsiri waanze kutafuta maneno yetu tuliyoweka. Mtaona mnakwenda haraka sana na kujikuta mmefika mahali ambapo tunataka. Huko vijijini wanaumana kweli kweli. Mheshimiwa Hakimu, nikuombe tasnia yako hiyo ndio iliyobeba sasa hiki tunachoendesha hapa sasa hizi. Yaani tunataka nyie mkazungumze kwa lugha yetu. Hata wale mitume waliofungiwa na Mungu kule ndani waliposema tunanena kwa lugha, sio kwamba walinena kwa lugha ya mgeni. Kila mtu alielewa kwa lugha yake na kwa au baba askofu nimekosea? Yaani wewe ukizungumza kama hivi ninavyozungumza, huyu jamaa anaelewa Kihaya. Na ndicho kinachoendelea kwenye Kiswahili. Sawa? Mtu anapita kwenye lugha mbili kabla hajafika kwenye lugha ya Kiswahili. Aidha lugha ya mama yake au lugha ya baba yake ndiye anafika kwenye Kiswahili. Na anapotoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye lugha yake, anahakikisha wala anaowapelekea ile lugha wamemuelewa kwa lugha yao. You see? Sasa sisi tuko kwenye lugha ya tatu. Kwa hiyo dictionary ya vichwa vyetu inafanya kazi kweli kweli. Kwa sababu lazima itoe kwanza, kama una Kilatini ndani ya kichwa chako ubebe kwenye Kilatini, uhamishe kwenye Kiingereza, upeleke kwenye lugha yenu kwanza, alafu ndo unakuja kwenye Kiswahili cha kawaida. Kwa hiyo tusije tukajipa kazi kubwa sana. Mimi naamini wazi kwamba tukijirahisisha tukaona kwamba tunalo jukumu la kuja karibu na Tanzania yetu na Tanzania yenyewe hii, tunaweza tukamove haraka sana na wala hakuna tatizo litakalo kuwepo. Na mahitaji ya Kiswahili yalikuwepo kwa miaka kadhaa, na ndio maana kama miongo mitatu hivi tumekuwa tukitumia lugha Kiswakinge. Yaani unaweza ukazungumza Kiswahili chako unaweka ka Kiingereza kidogo, au kaanza Kiswahili Kiingereza unaweka Kiswahili kidogo. Unaona? Yaani kuna mchanganyiko wa maneno, uhitaji upo. Unajikuta umeenda shamba kule kuwahubiria watu kuhusu masuala fulani. Unajikuta umeingiza Kiingereza mahali, ukigundua hilo ndo unatafuta jinsi ya kurudi kuwaweka sawa kwenye njia. Kwa hiyo maprofesa wa vyuo vikuu jamani, tusaidieni. Sisi hatuitoi kwamba watakao kwenda kusoma vyuoni huko watasoma kwa lugha tofauti na ile ya kufundisha. Ile ni ya kufundishia tu. Na tunawaomba kabisa wafundishwe kwa lugha hiyo ili waweze kujielewa, lakini wanapokuja kwenye practice wafanye kazi ya kutafsiri maisha yao ya utumishi kwa lugha ya Watanzania.